Haitakuwemo kwenye bei ya mafuta nitakayoenda kuitangaza hapo punde tu, ambayo itaanza kutumika kuanzia kesho. Muona nia ya dhati ya serikali ni kupunguza mzigo kwa wananchi, na hapa ni vizuri tukaipongeza serikali kwa jitihada zake madhubuti hizi inazozichukua. Kwa mafuta yaliyopokelewa kupitia bandari ya Dar es Salaam, mafuta ya petroli zitakuwa shilingi 2510. Kumbuka nimesema zilipaswa kuwa 2610, lakini serikali imeondoa tozo ya mafuta ya shilingi 100 na hivyo imeleta unafuu. Kwa hiyo bei kwa mafuta ya petroli yaliyopokelewa bandari ya Dar es Salaam yatakuwa shilingi 2510. Na vivyo hivyo bei ya mafuta ya petroli yaliyopokelewa kupitia bandari ya Tanga yatakuwa shilingi 2525, na bei ya mafuta ya petroli yaliyopokelewa kupitia bandari ya Mtwara yatakuwa shilingi 2569. Nirudie kusisitiza, bei hizi ni baada ya kuondoa ile tozo ya shilingi 100. Kwa hiyo ukijumlisha mwenyewe unaona ni mzigo kiasi gani watumiaji wa mafuta ya mwisho serikali imewaondolea. Twende kwenye mafuta ya dizeli. Dizeli kwa yale yaliyopokelewa kupitia bandari ya Dar es Salaam, bei yake itakuwa shilingi 2392 kwa lita, na yenyewe ni baada ya kuondoa ada ya mafuta ya shilingi 100 kama nilivyoelezea hapo awali. Na pia vivyo hivyo kwa bandari ya Tanga, bei ya mafuta ya dizeli yaliyopokelewa pale kwa mwezi Disemba yatakuwa shilingi 2413 kwa lita, na kwa mafuta yaliyopokelewa ya dizeli yaliyopokelewa kupitia bandari ya Mtwara bei itakuwa shilingi 2423. Yote hii ni baada ya kuondoa tozo ya shilingi 100. Bei ya mafuta ya taa ambayo kimsingi yanapokelewa kwa bandari ya Dar es Salaam tu peke yake kwa mwezi Disemba itakuwa shilingi 2235 kwa lita. Hizo ndio bei zitakazoanza kutumika kesho. Hizi ni bei za mafuta rejareja kwa maana ya pump price. Kwa wale wenye magari, unapoenda kwenye kituo cha magari, hizi ndio bei kikomo, bei kikomo kwa kila lita.